Kaunti 8 humu nchini zimepitisha sheria ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa duniani licha ya maeneo mengi nchini kukumbwa na baa la njaa kutokana na ukosefu wa mvua pamoja na kuwepo kwa ukame. Lakini kaunti ya Kwale ni moja ya kaunti ambazo hazijapitisha sheria hiyo. Niicky Gitonga na maelezo zaidi.
Wadau katika sekta ya mazingira wakiongozwa na taasisi ya kisheria ya mazingira nchini ILEG wakitaka serikali ya kaunti ya Kwale kuharakisha kupitisha sheria itakayokabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi nchini.
Njia moja ya government ama county government fulani kuhakikishia wananchi ya kwamba wako katika ile harakati za kufanya mpangilio ya maendeleo ni kutunga sera na sheria. Because without them hauwezi kuwa na mwelekeo bora kwa jambo ambayo inaathiri wananchi hapa Kenya na hata ulimwengu ni kote.
Miradi ambayo inapendekezwa iweze kukabiliana na changamoto ya climate change Kwale ni mingi. Mojawapo ni kama uvunaji wa mvua. Wakati mvua zimetokea, basi tuweze kuzivuna ili kiangazi kikitokea, basi wananchi waweze kutumia yale maji.
Hadi kufikia sasa ni kaunti 8 pekee ambazo zimepitisha sheria ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa duniani, huku kaunti zikitakiwa kuweka mipango mahususi za kukabiliana na majanga yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi duniani.
Yenyewe Kenya ni mojawapo nchi za dunia ambazo ziko katika kipao cha mbele katika hili jambo la climate change. Ndiposa unapata ya kwamba hata performance ya nchi ya Kenya imeonekana iko kwa hali ya juu sana, ndipo hata tuna attract wafadhili wengi na partners tofauti kufanya nasi.
Kama idara tulikuwa tumeshatangulia kuweza kuweka bajeti za kuweza kutengeneza hizi sera za usimamizi wa mambo ya hali ya mazingira, mabadiliko ya hali ya mazingira, kwa mfano environmental management na land, na also kutengeza solid waste management policy ambayo ipo katika bajeti ya manispaa ya Kwale.
Hata hivyo, serikali ya kaunti ya Kwale imeahidi kupitisha sheria hiyo katika kipindi cha miezi 3 ijayo na kusema kuwa tayari wameanzisha miradi inayolenga kukabili majanga yanayotokana na mabadiliko ya hali ya hewa nchini.
Strategically tumeziweka katika hali ya kwamba wananchi wanakuwa wanapata afueni na kuweza kujitatulia matatizo madogo madogo ikija kwenye uwepo wa hizi dams. Zinawasaidia kupata miundombinu ya kunyunyizia, kwa mfano irrigation projects, micro irrigation.
Kila serikali ya kaunti imewekewa mwongozi ya kutengeneza sheria ambayo inaenda sawa sawa na sheria za utumiaji wa pesa. Kwa hiyo lazima kutengeneza sheria ambayo inaweka mikakati ya miradi, inaweka mikakati ya utumiaji wa pesa ili kusiwe na upotezi wa pesa.
Niicky Gitonga kutoka eneo la Diani, kaunti ya Kwale.